Mambo vipi mtazamaji wa Cawabe Media, karibu kwenye exclusive interview. Niko na Tunda Man, tunapiga story mbili tatu. Mkubwa Tunda, kama kawa.
Kama kawa mwanangu, niambie.
Shwari?
Fresh.
Uko vizuri?
Niko poa kabisa.
Kesho Simba ndo kilele chenu bwana. Neno lolote kwa mashabiki wa Simba kuelekea siku ya Simba Day kesho?
Ya, nawapongeza tu mashabiki wa Simba mpaka sasa hivi ni sold out. Kama viti vyote vimejaa, ni full house au sio bwana? Lakini tunaamini kwamba Simba ndo jukumu lao, yani ndo kawaida kujaza uwanja. Lakini kitu kingine ambacho nataka kuambia ni kwamba kesho ni Simba Day na nitaperform pale. Kwa hiyo waje kuenjoy na Simba yetu. Yeah, man.
Watani zenu wa jadi wanaweza kujaza uwanja? Maanake nao tayari waishaanza kushare pale namna ambavyo mauzo ya tiketi yalivyokuwa. Una hakika safari hii watajaza uwanja kama nyinyi? Kwa sababu hata mwaka jana pia walijaza.
Mwaka jana wamejaza kwa sababu ya wamefungua mageti, watu wameingia bure. Na this time na washauri pia nao wafanye hivyo hivyo ili maji tu wajaze kwa kufungua uwanja. Waambie tu washabiki zao waje, hata kama huna hela, ukae tu nje ya uwanja, kuna muda wote ikitokea fungulia mbwa tutajaa.
By the way, hongera mkubwa. Mwezi wa 8 ulizindua bendi yako rasmi. Pengine ilikuwa ni ndoto ya muda gani Tunda Man kuona bendi yako?
Ya, ndoto ya muda mrefu kidogo, lakini nimeona bwana niitimize kwa sababu naona umri unaenda na vitu ni vingi. Kwa hiyo sasa hivi nimeongeza package katika muziki wangu. Sasa hivi ukitaka Tundaman kama Tundaman, Captain kama Captain anakuja, na ukimtaka the voice of Captain pia unampata. Kwa hiyo sasa hivi nina vitu viwili. Kwa hiyo kuna package, ukitaka muziki wa live, muziki wa band unapata, na ukitaka playback pia unaupata. Yeah man.
Ndio. Na pengine kwa bendi ambazo ziko hapa nchini Tanzania ukilinganisha na bendi yako ambayo umeizindua juzi, pengine ya kwako ina tofauti na bendi zingine zilizoko hapa Bongo?
Ya, yani kitu kikubwa ni kwamba bendi nyingi zilizotoka sasa hivi ambazo zipo za zamani ni kwamba ni bendi ambayo wanaweza waka ni bendi kama bendi. Mimi hapa na perform ngoma zangu ambazo na playlist kama ya nyimbo 25 hivi ambazo zimehit. Kwa hiyo nazifanya katika live. Kwa hiyo naimba live hizo ngoma zote. Kwa hiyo pointi kubwa ni kwamba utakavyo enjoy katika muziki wangu tofauti na bendi yoyote, kwa sababu mimi nimebadili mfumo wa kuperform kwenye playback kuja katika live. Kwa hiyo bendi yangu ni bendi ambayo ni bendi kwa sababu ni mfumo wa bendi, lakini ni na perform ngoma zangu kwa kutumia live band. Kwa energy ninayotumia kuperform na band ni tofauti ambayo nitatumia katika kuperform na playback. Jamani.
Wakati unataka kuzindua bendi, pengine kuna msanii yoyote ambaye alikuja akakushauri kwamba fanya hivi fanya hivi, ama ulijikuta tu mwenyewe ukasema ah, mimi bwana ngoja nizindue bendi yangu?
Ya, ushauri niliupata baada ya kuzindua.
Baada.
Mtu kama Alikiba ali suggest kuna vitu viongezeke na kuna vitu vingine vipungue.
Ndio.
Yes, mtu kama Ali, mtu kama Harmonize pia alinishauri kitu fulani. Yeah, kwa hiyo washauri walikuja baada ya kuzindua jambo langu.
Yeah. Kwenye uzinduzi pale wana wa Tip Top sikuwaona kwa wingi sana. Ilikuwaje, hatukualika ama ni vile tu watu wako busy sana?
Hamna, yani kupata fursa kuja kwenye uzinduzi inategemea tu. Mimi nilika watu wengi na watu wengi wamekuja na wengine hawajafika, lakini nimealika watu wengi sana. Kwa hiyo point kubwa ni kwamba alopata bahati ya kuwepo nasema inshallah, alokosa bahati pia inshallah, anataka kuwepo lakini hajakuwepo. Lakini mimi sina bifu na mtu yoyote, na ndio maana nimealika watu wote.
Ndio. Bana mkubwa, turudi nyuma kidogo. Kuna siku fulani vilikuwa ni kama mwezi Julai hivi, ulimposti Harmonize kupitia kwenye kurasa yako ya Instagram, ukaandika pale ukamkaribisha kabisa, karibu kwenye uzinduzi wangu wa bendi. Kipindi kile unaanza kuitangaza tangaza kuizindua bendi yako na vitu kama hizo. Lakini kuna story nilisikia kwenye ile nyimbo ya Badman, oya mimi mtu badi wanangu mimi mtu mbaya. Ni kweli Harmonize ndiye ambaye alichora nyimbo nzima ile ya Badman?
Hapana. Harmonize amechora verse yake, ile verse yangu mimi niliandikiwa na Kontawa. Verse yake alichora mwenyewe Badman, ila ngoma yangu mpya ambayo mimi na Harmonize ambayo itatoka nafikiri next week, ndio nyimbo ambayo aliandika Harmonize from the scratch kuanzia mwanzo hadi mwisho. Yeah man.
Mpaka na jinsi ya kupita na melody nini kaeka yeye mwenyewe.
Kitu kila
Kwa hiyo wewe uko unapita juu yake.
mimi nilipita juu tu.
Wewe nakubali sana, lakini umetushtua kidogo juzi kati hapo uliposti pale kupitia kwenye kurasa yako ya Instagram uko Umeoa sijui pale. Tena dawa yao alicomment pale Cox akasema kwamba kaka umeoa, akamwambia ndio nimeoa.
Si harusi umeona?
Harusi hatujaielewa ile.
Hujaelewa nini sisi pale?
Kwa sababu pale watu tunaona tu picha za nyinyi tu wawili, hatuoni labda watu wengine nyuma waliokuwepo, kwa sababu tumeshazoea harusi kumuona mtu.
Ndoa za Kiislamu nazijua.
Ndio.
Chapu tupigwa goti watu wawili, watatu, wanne, cha. Nikaonyesha na watu wengine. Nikuoneshe kwenye simu.
Nionyeshe.
Wengine wapo. Kuna watu kibao tu. Sio, watu kibao tu. Watu wapo.
Umetusurprise sana.
Lakini na surprise hiyo hiyo.
Ulimpata kwa muda gani?
Ah, maisha yangu binafsi bwana. Tuzungumzie muziki wetu.
Au sio?
Maisha ya ndoa tena.
Nakubali sana. Lakini unaziona lakini comment za watu kuhusiana na ndoa yako mpya. Wengi wanasema kwamba ndoa za wasanii kwa wasanii huwa ni mara chache sana kuona zinadumu, kwa sababu wewe ni msanii wa music lakini ni msanii wa maigizo.
Basi tuone. Wewe tupe muda tuone. Tupe muda.
Ndio. Kwa hiyo kweli umefunga ndoa.
Ah, umeona?
Watu mbona wanasema watu kama mbona kama nyimbo ile.
Basi mimi nyimbo itoke.
Mbona kwa sababu tunasema mbona kama nyimbo, Chanuo kupitia kwenye kurasa yake ya Instagram aliposti moja kati ya picha amechora jina la Steve, alafu unaitwa Tunda.
Mimi ndo nimwambia andike Steve.
Ah, wewe ndio ulimwambia andike Steve. Kwa hiyo ni ndio.
Kwa sijui chongo.
Ndio. Kwa hiyo mchongo sana. Bana noma sana. Lakini juzi kati hapa kulikuwa na mijadala mbalimbali kuhusiana, ilikuwa ni Juma Nature alisema kwamba Master J hakuwa producer bali alikuwa amenunuliwa vifaa tu na baba yake. Kwako wewe, kwa upande wako, ile kauli ya Juma Nature na ukweli ndani yake, ama alizungumza kutokana na mudi ambayo alikuwepo, kwa sababu inaonekana kama alikuwa kumbikumbi za starehe hivi?
Hamna, kwa kweli.
Ukweli?
Kama kaongea kwa kama kaongea nyumesha, sina mpingaji maneno.
Juma Nature akasema Master J hakuwa producer. Kwa hiyo unaliafiki hilo?
Ah, yani yule alivyosema hakuwa producer, hakumaanisha eti kwamba alikuwa sio producer kabisa. Yaani labda alikuwa sio mkali.
Ndio.
Ndio point yangu ndio kuna vitu viwili.
Ndio.
Mtu akisema huyu hakuwa producer, haimaanishi kwamba hajawahi kushika vyombo. Hapana. Ila hakuwa mkali.
Ndio.
Labda. Mimi kwa sababu Juma Nature alikuwa anajua kama yule alikuwa ni producer.
Ndio.
Ila sasa labda kwa upande wangu hakuwa mkali kuzidi P-Funk kwa sababu P-Funk alikuwa magoma mengi makali. Kwa hiyo inaweza kutani hivyo.
Ndio. Ndio.
Labda.
Kwa upande wako, kati ya Master J na P Funk, producer bora wa muda wote? P-Funk. Kwa hiyo kwa upande wa Juma Nature.
Sasa unajua kuna P-Funk. Wewe unajua kuna P-Funk. Kwa sababu P-Funk na Master J, mimi kwa upande wangu P-Funk.
Lakini Tundaman, wewe una nyimbo nyingi sana ambazo zilizohit. Pengine hakuna msanii mwingine yoyote ambaye nyimbo zake nyingi zimehit mpaka muda huu hapa. Hivi nyimbo yako gani bora muda wote wewe ukisikiliza hili goma langu bora la muda wote?
Usiku silali bila kukuona. Ngoma na feel sana. Yeah man. Ina feeling, ina hisia. Ngoma kubwa yani, ngoma ambayo ni siimbagi sana kwenye show lakini ni nyimbo ambayo naisikilizaga sana kuliko nyimbo yangu yoyote.
Ndio.
Yeah man.
Ilikuwaje mpaka ukaja na hiyo nyimbo kwamba kuna kitu fulani kilikuumiza au ama ni moment?
Moment. Moments za mapenzi ziko very, yani ziko real sana katika ile nyimbo.
Ndio.
Mtu yote ambaye anapendana na mtu wake, sikiza ile nyimbo, anakuwa anaingia kwenye hisia hiyo.
Ndio. Ndio. Bana, shukrani sana bwana mkubwa.
Pamoja baba.
Shukrani sana.